Crazy Rocket now available on PMBet.
Hey, karibu tuzungumze ya kimichezo kwenye mahabusu ya michezo kupitia PMTV. Ungana na mimi Justa Julius Mkunga Abdullah Mkenge pamoja na Juma Shaban. Mko fresh?
Uzima upo.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Uzima upo eh? Basi hilo ndio inayotakiwa. Leo ni birthday ya Alex. Umemwish?
Director.
Tumemwish.
Umemwish eh?
Yeah.
Ni Mkunga umemwish Alex?
Nimemwish kijana wangu.
Oh, basi hamna baya kama ni hivyo.
Yes.
Huyu ndo kijana ambaye kwenye PMTV nzima alibahatika kupita JKT.
Ah, pot kama pot.
Lakini kwenye ukaguzi alikimbia.
Alivyoambiwa tunataka tukukague.
Alafu kwenye ukaguzi unajua kuna vitu vingi.
Yeah.
Unaweza ukaambiwa chutama pale.
Alikimbia.
Ndio kilichomkimbiza hicho pot.
Yaani sehemu zote alipita, lakini hiyo sehemu alikimbia.
Sasa kaka kafikiria ishu ya kuchutama nakuja. Sha mpaka leo hajawahi kurudi.
Mpaka leo hajawahi kurudi.
Sema inatia mashaka, na ingawa kawaida lakini inatia mashaka.
Yeye kukimbia.
Kama huna cha kuficha kwa nini ukimbie?
Kwani ukimbia wakati unataka kazi bwana?
Haya bwana, lakini PMBet wanaendelea kukupa magari kupitia promotion zake, na kupitia promotion ya Rowin Plus unaweza kujishindia Harrier Extra pamoja na pesa taslim. Cha kufanya wewe ni kwenda kucheza kasino tu, game yoyote ile, anzia shilingi 500. Ukifanya hivyo tu unaingia kwenye draw, lakini kadri vile unavyocheza mara nyingi zaidi, unavyospin mara nyingi zaidi, ndivyo unazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda hizi zawadi. Zawadi zinatoka kila siku. Hakuna mtu anaifahamu siku ambayo pesa inatoka, hakuna mtu anaifahamu siku ambayo Harrier inatoka, hakuna mtu anaifahamu siku ambayo Extra inatoka. Kwa hiyo wewe nenda tukacheze kila siku kwenye website ambayo ni pmbet.co.tz.
.tz.
Yes, tuanzie kwenye kesi yetu ya kwanza na tunazungumza mechi ya siku ya jana ambayo ilikutanisha Simba uwanja wa Benjamin Mkapa hapo.
Dhidi ya Tunisia.
Yes, dhidi ya Tunisia wale wakina Sfaxien. Na kwenye mechi ile tunafahamu zile vurugu ambazo zilitokea. Lakini mchambuzi Jemedari Saidi alikuwa na maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea baada ya mechi kuisha. Jemedari kupitia platform yake ameandika kusema kwa namna yoyote ile haikupaswa kuwa hivi kwa manufaa ya mpira wa nchi. Katika kipindi hiki tunaandaa CHAN na mwaka 2027 AFCON. Ujinga na ushamba huu ni hatari sana kwetu kama nchi. Achilia mbali kwamba tunaharibu miundombinu yetu wenyewe, lakini tumeiweka nchi pabaya au rehani kwamba kuna usalama hafifu sana viwanjani. Amesema mtu mjinga tu ndio ataona saa kung'oa viti na kuwapiga Waarabu wakijificha kwenye ujinga huo, wanatuonea sana kwao, basi hata kwetu nako. Kwamba unaharibu fenicha zako za nyumbani kumpiga mgeni aliyekutukana. Akasema mashabiki wa mnyama hapa hapana, mmetuangusha sana.
Na kwa kuongezea Yusta, shabiki ambaye anaweza kainua kiti, yani kung'oa kitu na kung'oa kiti na kumpiga shabiki mwenzake, ama kuinua mkono wake kumpiga shabiki wa upande mwingine, ni shabiki ambaye hasafiri, ana hiyo exposure ama elimu ya kutoka hapa, labda mnatoka mnasafiri mnaenda nje na timu yako, hana. Katoka kwake kaenda kiwanjani, katoka kiwanjani karudi kwake, katoka kwake kaenda kiwanjani, kiwanjani karudi kwake. Lakini hawezi kutoka hapa akaambiwa Simba labda wanacheza sio mbali hapo, tuna Uganda na Vipers ya Uganda. Kama ukisafiri hata mechi moja ama mechi mbili, kuna hali fulani hivi itakuingia kwamba hauwezi kushiriki katika upuuzi ambao umefanyika. Lakini mimi kilichonishangaza kitu kimoja. Kilichonishangaza mimi, yani natafuta linki baina ya kukerwa kilichotokea na kung'oa viti. Yani ni kitu ambacho hakipo. Yani mimi naungana kabisa Jemedari, ni ushamba na ujinga plus upuuzi ambao umefanyika. Kwa sababu mwisho wa siku leo klabu nimeona leo bango limetoka la kutoka wizarani.
Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Michezo.
Michezo,
Waziri amesema, Bwana Profesa Palamagamba Kabudi, ameandika barua, amewatachi Federation na amewatachi na Simba. Wanapaswa watu kulipia yale ule uharibifu uliofanyika.
uharibifu,
Lakini pia ameenda mbali na kusema kwa sababu uwanja una kamera. What if unaenda pa unanaswa kwenye CCTV kwa 3,000 yako uliotoa, unaenda kuharibu miundombinu.
mwisho wa mwaka.
Unajua kuna vitu vingine mpaka unasema ni ya watu nafikiria kitu gani? Yaani kwa mpira huu ama kuna mengine? Maana yake isiwe mtu ana lake jambo lakini anatafuta pa kulitua. Tunakuja uwanjani, kimetokea kitu kidogo, unainua kiti, unainua kiti, unavunja kiti ambacho yani unajiuliza huyu mtu ametumia akili ipi? Kwangu mimi ni masononeko na masikitiko.
Okay.
Yes.
Hivi sasa reaction ipi ingekuwa sahihi kwa mashabiki wa Simba? Kwa sababu tuliona pale Waarabu ndio walianza kufanya vurugu.
Reaction
And then mashabiki wa Simba ndio wakareact kutokana na zile vurugu.
Wale walikuwa ni watu wa benchi la ufundi, sio kwa upande wa mashabiki. Kwa upande wa benchi la ufundi hiyo ni kesi nyingine. Yaani faction, yani benchi lao la ufundi kwenda kumvamia mwamuzi, hiyo ni kesi nyingine. Lakini kesi nyingine ilikuwa ni ya mashabiki wa Simba dhidi ya hawa wageni, si ndio? Na ukiangalia pia clip vizuri, kuna muda ilibidi hata askari wakubaliane na ile hali, waruhusu wale mashabiki watoke pale jukwani washuke huku chini kwenye pitch kwa ajili ya kufanyaje?
kiusalama,
Yes, ya kwenda kujitetea wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia situation haikuwa nzuri, na hili pia hatupaswi kuweza kulifumbia macho.
kulifumbia macho.
Nimeona watu wengi sana wamelaani vikali kuhusiana na hili jambo, kwa sababu si kwa mara ya kwanza. Asubuhi ulikuwa unasoma takwimu kutoka kwenye upande wa jeshi la polisi, si ndio? Ni zaidi ya viti 300 ambavyo vimeenda kwenda kuathiriwa.
300.
Hebu niambie hivyo viti 300 ni watu wangapi ambao kwa mfano leo kungekuwa pia kuna mechi nyingine, ina maana hawa watu 300 wangelazimika kusimama kwa sababu hakuna viti, vitu vimefanyaje? Vimeenda zaidi kwenda kung'olewa. Lakini tukumbuke pia kiti kinapotolewa na fundi na kinavong'olewa pia na mshabiki ni vitu viwili tofauti.
Vitu vitofauti.
Yaani kuna namna huku lazima pale pamefanyaje? Pameachia.
Kuna kufunguliwa na kung'olewa.
Ukienda kukirudishia na kwenda kung'olewa. Kwa hiyo ina maana sasa kwa namna moja ama nyingine ni uharibifu ambao umefanyaje? Ambao umefanyika. Sasa ili kukomesha ni kwenye ile system ya mwisho kwamba kuna kamera kwa shabiki ambaye amehusika na hili jambo ni kukamatwa na kwenda pia kwenda kufanyaje?
Kuwajibishwa.
Kwenda kuwajibishwa. Nadhani inaweza ikawa ni fundisho, lakini ikitokea kwa mfano klabu ikawakingia kifua kwamba hizi gharama itakuwa ni juu yetu sisi tu wenyewe pasipo mashabiki kuweza kuadhibiwa, nadhani kitakuwa ni kitendo endelevu.
Klabu itabeba kwa sababu moja, kumpata shabiki moja kwa moja ni ngumu. Unajua kilichotokea, yani unajiuliza hii inaweza kaleta athari kwa sababu wao watalipishwa, kwa sababu kama wizara imeshasema, na nimeona kwenye ile barua pia imemwatachi pamoja na katibu wa wizara ya michezo ambaye ni kaka yetu Gerson Msigwa. Simba hii inawahusu wao 100% kwa maana matengenezo, lakini inaweza kutokea athari. CAF wakasema mechi zenu mnapaswa kucheza bila mashabiki.
Bila mashabiki. Na mashabiki wamekuwa ni nguvu kubwa.
Na sana yani kwetu sisi CAF hiyo wanatupenda sio kwa sababu sisi tunaweza mpira sana, sio kwa sababu sisi tunahamasishana sana, mzee wangu.
Tuna power kwa upande wa mashabiki.
CAF wanapapenda hapa kwa sababu ya power ya mashabiki, na ndio maana unaweza ukaona CAF wakiposti kitu chochote kile kinachohusu vilabu vyetu viwili vikubwa, iwe Simba ama Yanga, engagement ya hiyo
Kuanzia mitandaoni mpaka
Engagement na kwa
kitu sio ndogo. CAF ndo biashara zinafanyika hapo, na ndio maana hata mashindano ya Africa Football League kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho yalifanyika, uzinduzi wake ulifanyika Tanzania.
ulifanyikia hapa.
Unaweza ukaona ni kitu gani. Kwa hiyo CAF anaweza kaamka Bwana Motsepe na kamati yake Ambao ndani ya kamati hivi Engineer Hersi anaweza kaingia humo.
Yes, asimamia vilabu.
Vilabu.
Ni mwenyekiti wa vilabu.
Yes.
Yes.
Alafu jambo jingine ambalo unajua inawezekana tulikuwa tunaichukulia kwa udogo, hapa katikati hapa tulianza kuona mijadala kati ya Morocco, wa Tunisia, si ndio?
Kaskazini kule.
Yes, wakimpinga nani? Motsepe, kutokana na aina ya uongozi wake jinsi ambavyo ulivyo.
Yes, sasa kama hii pia mnaenda kumharibia sasa.
Sasa na hii pia ikitokea kifumbia macho itaonekana tu kwamba mnaona yale tulikuwa tunafanya yalikuwa ni sahihi pia.
Na kingine Juma, kama kuna ukanda ambao una nguvu Afrika ni upande wa kaskazini.
Yeah.
Yaani sisi Afrika Mashariki, sijui CECAFA, COSAFA, sijui nani, tunapambana.
Nguvu yetu ndogo sana.
Lakini bado hatuna hiyo power kwa sababu Morocco, Misri, Tunisia, Algeria au ndo powerhouse kwenye mpira wa Afrika.
Yeah.
Na ndio maana unaweza kuta hata hizi kwenye hii Confederation mpaka Champions League wao ndio wameingiza namba kubwa ya timu.
Kwenye hao ndo wanaotawala.
Kwa sababu tazama kwenye kundi la Simba, kwenye timu nne, wa Matumbi wawili, Waarabu wawili. Sio maana?
Eti Matumbi.
Wa Matumbi si sisi. Sasa sisi kina nani?
Sio Matumbi.
Sisi nani?
Matumbi.
Sisi wa Matumbi. Tazama kundi la Yanga. Kuna Waarabu wawili, wa Matumbi wawili. Matumbi Yanga na Matumbi wengine nani wale? TP Mazembe.
Yeah.
Pale kuna Hilali. Salamu alaykum, alaykum salam.
Alafu nao na Waarabu pia unajua wamejigawa.
Kuna MC Alger.
Unajua tukija kwenye nguvu za kimataifa, si ndio?
Sio maneno.
Morocco ana power kubwa sana kwenye bara la Afrika.
Yes.
Yeah.
Tukija kwenye nguvu kwenye upande wa vilabu, Misri wana power kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo na maana nguvu yote ya mpira ipo kwa upande wao. Lakini jambo jingine la kumalizia ni kwamba Mkenge kazungumzia issue pia ya kwamba inawezekana CAF akifuatilia vizuri, what if Simba wakafungiwa mechi zao za nyumbani kucheza bila mashabiki.
Okay.
Ukiangalia namna ambavyo ratiba yao jinsi ilivyokuwa ngumu, watacheza wana mechi tatu, si ndio? Moja nyumbani, mbili za ugenini.
Mbili ugenini.
Hiyo mechi ya mwisho watakuja kucheza na Waarabu wale nani, Constantine, si ndio? What if mechi ya mwisho ambayo ya maamuzi, kwa sababu Simba na Bravo ni 50-50. Hao ambao wamecheza nao
Sio bwana Juma, mbona unamngunya maneno? 50 kwa 50 vipi mzee wangu?
ugenini kule atakapoenda.
Usiweze kuweka 50 kwa 50. Wale jamaa wana 90% ya kushinda mechi zao za nyumbani. Sio maneno? Wamecheza mechi tatu, wamekufa moja hapa Benjamin Mkapa.
Moja tu ya hapa.
Wameua mbili kwao.
Goli 3-2 mechi zote.
3-2 3-2. Yes. Ukisema 50 kwa 50 ni kama wale wenyewe katika hizo mechi mbili kuna moja wamewini na moja wamelose.
Yeah.
Mzee wangu, mlingano hapo weka 60 kwa 40 ama weka 70 kwa 30.
Kwa 40. Kwa mechi ya mwisho ya Simba ni mechi ya maamuzi.
Yes.
Na hii ni mechi ambayo Simba itahitaji zaidi kuweza kuwapata mashabiki. Kama hii ya juzi wameshuka kiingilio mpaka shilingi 3,000. Ina maana mechi ya mwisho kama watu wapata matokeo mazuri away kwenye hizi mechi mbili, ina maana hii mechi ya mwisho itakuwa ni mechi ya kufa na kupona. Kwa ina maana kama haitakuwa na mashabiki, hatuombei iwe hivyo, lakini kama haitakuwa na mashabiki ni athari nyingine kwa upande wa vilabu.
Yaani ujue jana mimi nimeshangaa kitu kimoja. Simba nyinyi ndio mmepata bao la pili. Wale nani wapinzani wao wale
Faction.
imeanza benchi la ufundi wanaenda kumwalasi
Refa.
mwamuzi. Unajua mimi mpaka nalala nimeamka mpaka sasa hivi. Yaani sijaelewa kwa nini mashabiki waliacha kushangilia bao la Kibu wakaingia vitani. Kwa sababu ninavyojua mimi Juma, sisi wote tumecheza, lakini inawezekana sio kwenye kiwango hicho kikubwa. Lakini hata Dana tumepiga. Kama tunaona hata mechi zetu za mtaani, timu inaongoza. Mchezaji wenu hata mmoja akiwa anamfuata mwamuzi,
Wote mnaenda kumzuia.
unafuata nini? Yaani pale unafuata nini? Hawa wapinzani ambao wanaguzana na mwamuzi, wacha waendelee. Sisi tunapaswa kushangilia hiki ambacho tumekipata. Sasa unaweza kujiuliza, kwa sababu je, tukisema chanzo cha vurugu sosi ni wale jamaa. Mambo yote unayoona jamaa ndo sosi. Lakini leo hii kumwaminisha mtu wa kawaida kwamba wale hawakuonewa ama hawakupigwa. Kwa sababu mimi niko uwanjani mpaka saa ngapi? Nimeondoka uwanjani mimi saa ngapi? Saa 2:30 hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wengine wapuuzi kabisa. Wako nje, Mungu we. Wanaokota mawe, wanapiga basi la ile timu.
Na sio kwamba basi lao ni basi la Mtanzania.
La Mtanzania mwenzako. Sasa yani polisi ndio wamekuja wameanza kutawanya watu.
Kawakodisha watu.
Mimi na mshikaji wangu tunyewe katika gari, tunaangalia sasa gari kwenye vioo. Unapiga basi la mtu maskini ya Mungu, umevunja kioo, unakamatwa. Hela yako yenyewe ya kula matatizo. Unaiambia nini jamhuri? Unajua kuna vitu vingine yani mimi hata sijui yani vitu vinatokea wapi. Lakini shida moja, mpira ndo mchezo ambao unakusanya watu wa aina zote. Si vizuri kusema, si vizuri na naheshimu watu wote. Lakini wasio na akili na wenye akili, hata maprofesa wote unaojua wewe na manani wanakutana kwenye mpira. Na ukishakutana kwenye mpira akili yao inakuwa ni hii.
Moja.
Hauwezi kumtofautisha mtu ambaye zinaingia na kutoka na mtu ambaye ni msomi na kwenye mpira. Na sana sana timu yake Simba ama Yanga, ambapo inamfanya yeye anashindwa sasa kuwa hata mkweli, anakuwa mpuzi. Unajua unaweza kuwa kwenye mpira ushangaa, bwana kumbe jamani ndo anaongeaga hivi. Kumbe huyu jamani mjinga kiasi hiki. Wakati haba anavodress the way anavyofanya mambo yake, unasema yes jamaa gentleman. Lakini ndo mpira unakusanya takataka zote, inazileta pale pamoja, tumekaa na enjoy. Kwa kwangu mimi bwana, hii ya wizara, kwa sababu Simba wameng'oa viti kwenye mechi zetu za wenyewe kwa wenyewe, ile sijui kichwa ya kona ile, Simba aling'oa viti Tambwe, ikaenda ikafutikwa futikwa, kwa sababu si wenyewe mzee wangu.
Tambwe.
Hii mechi ni ya CAF. CAF wanaweza kokote walipotoka kutoka kaja akatoa statement, jamani tunashukuru, tunafurahia mashabiki ambacho wanakifanya, kwa maana kuanikiza na kutengeneza engagement kubwa mitandaoni,
Hii ni ile watoto tunawapenda.
lakini hawaruhusiwi. Sio umeelewa? Mnapigwa bani yenu pale, mnakuja sasa yani yani hapo sasa mimi nasema
Safi kabisa, mnatulia.
Kwenye mechi ya maamuzi.
kama kuna mtu ambaye sasa hivi yupo katika mazingira magumu, basi ni mzee wangu.
Mangungu au?
Sio Mangungu wale sijui Karia, kwa sababu likija jambo la CAF nchi hii, Mangungu Engineer Hersi huko
Maelezo kwanza kutoka kwa TFF.
kwanza wao, na kwa sababu wao FIFA hata akituma taarifa ya huku sijui tumefungia klabu, hawaji moja kwa moja wa klabu, wanaituma CAF.
Haiendi kwenye klabu.
CAF ndio inakifuata iko chama, ndio wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo taarifa ya Simba kama kufungiwa kutofungiwa itatokea Karume.
Okay, sawa. Baada lakini mechi ya jana kutamatika, kuna mijadala tofauti tofauti ambayo imekuwa inaendelea huko mitandaoni. Wengi wakizungumza ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawastahili kuivaa jezi ya Simba.
Jezi Comrade
Na tayari ambacho kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Fadlu ameshaonyesha uwezo wake. Anachostahili kupewa sasa hivi ni wachezaji ambao wataweza kuendana na kasi yake. Hiyo hoja na ukweli, Juma?
Tumekuwa tunaizungumza Simba hapa kwenye michezo mitatu hivi karibuni, si ndio? Kwamba wamekuwa na game nzuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili unaona timu inakuwa iko down zaidi, na Fadlu bado yupo kwenye ujenzi wa timu, mimi naamini. Na ndio maana rotation imekuwa kubwa kila siku, wachezaji wamekuwa wanabadilika kwenye upande wa timu. Bado unamuona mwalimu ana struggle zaidi kuweza kuipata first 11 yake ambayo anaamini pengine inawezekana ikawa ya maangamizi zaidi. Ukianza jana kwa mfano, alianza na Awesu kwenye eneo la kiungo, lakini ilikuwa tofauti kwa sababu ni Awesu ambaye hatukumuona kwenye zaidi ya michezo mitatu mpaka minne. Kwa hiyo bado mwalimu ana hiyo pia, anahangaika pia. Kikosi chake kimekuwa kinaingia toka kwa upande wa baadhi ya wachezaji, na hata ambao walioanza jana bado unaona nao walikuwa wanafanyaje, wana struggle zaidi. Ukiangalia kwenye hizi mechi mbili, Leonel Ateba umuoni kwenye utimamu, kwenye hizi mechi mbili Jean Charles haumuoni, na tulizungumza pia baada ya mechi ya kule Algeria kwamba namna gani ambavyo anapaswa pia kuweza kubadilika, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kwenye namba ambazo ana uwezo wa kuzitengeneza, lakini wakati timu ikiwa kwenye mazingira magumu Hauwezi ukamuona akiwa kwenye namna ya kukupa kitu ambacho kinachokuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo sijazungumzia kwa kina Jean Charles kwa maana ya kwamba waondoke kwenye upande wa kikosi, bali kuna namna ambavyo wanaweza pia kwenda kuboresha nini viwango vyao. Wachezaji kama kina Joshua Mutale, kwa mfano ukiniuliza kwenye maeneo ambayo Simba wamesajili msimu huu, si ndio? Sajili zipi ambazo zimekuwa ni bora?
Mm.
Jean Charles ni sajili bora, lakini anapaswa kuweza kubadilika, si ndio?
Okay. Mm.
Joshua Mutale alikotoka alikuwa bora, lakini Power na Simba ni klabu mbili tofauti. Simba ni klabu kubwa kuliko Power. Pia ina mashabiki wengi, ina malengo tofauti pamoja na Power, kwa sababu malengo ya Simba kwa msimu ni kumaliza msimu pia wakiwa na ubingwa. Kwa kasi ambayo nimemwona nao Joshua Mutale mpaka sasa hivi, binafsi siamini kama ana deserve kuendelea kuvaa jezi ya klabu ya Simba.
Okay.
Kwenye eneo pia la ushambuliaji pia inawezekana Simba pia wakafanya mabadiliko. Kama msimu uliopita walikuwa na Pau Marijobe pamoja na Fred Michael, akaona kwamba hawawezi kuwafikisha kwenye upande wa nchi ya ahadi, wakafanya mabadiliko.
Mm.
Inawezekana kwa hao washambuliaji wawili pia wakafanya mabadiliko. Either mmoja aondoke walete mshambuliaji mwingine, au kama wakiangalia kuna namna, kwa sababu ukiangalia wote wanakupa siku tofauti tofauti.
Mm.
Leo mwalimu anaweza akamwamini huyu akampa kitu bora, lakini akiendelea kumwamini zaidi anaenda anapoteana. Mukwala kwenye michezo mitatu kipindi cha hapa katikati alikuwa bora na alikuwa anaamua mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa ngumu. Baada ya hapo tena performance ikaenda ikawa iko down zaidi. Mwalimu akamnyanyua tena Ateba kwa mara nyingine, lakini kile ambacho anachompa mwalimu kimekuwa tofauti. Kwa hiyo kuna hizo sehemu ambazo kwenye eneo la Joshua Mutale na sehemu ambapo wanapocheza washambuliaji ambao ndio sehemu ambapo tunaamini mechi inapomalizikia bado wameshindwa kumpa mwalimu kitu ambacho kiko bora zaidi. Kama wataingia sokoni wataenda kuboresha, naamini Fadlu anaweza akawa na uwanda mpana zaidi kwenye upande wa kikosi chake. Lakini kuna baadhi pia improvement kwenye upande wa kikosi. Kwa mfano Chamua ambaye watu tulikuwa tunamzungumza vibaya, nadhani kuna namna ambavyo anabadilika.
Shamuka Reboa.
Mm.
Okejepha naye pia, kwa sababu performance ya Deborah Fernandez mwanzoni mwa msimu ilikuwa inaonekana kuwa bora kuliko ya nani, ya Okejepha, lakini kwa sasa kuna namna ambavyo unavyo enjoy hasa akicheza Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma, si ndio? Lakini performance pia Deborah nadhani imepungua, sio yule ambaye tulimuona kwenye miezi miwili ya mwanzo.
Mm. Mm. Vipi kwako Mkunga? Kuna mchezaji yoyote hapo ambaye unadhani anastahili kuondoka kwenye dirisha hili?
Mimi nafikiri wapo.
Mhm.
Tukianzia nje kwanza, Joshua Mutale
Okay.
ni mchezaji mzuri kwenye timu ambayo haidemand vitu vikubwa. Lakini ukija kwenye Simba ambayo Juma ameelezea vizuri, wanafikiria kikombe cha ligi, lakini pia wanafikiria kuingia nusu finali, iwe klabu bingwa ama iwe kombe la shirikisho. Kwa Debora, na Debora kwa nani, kwa Joshua Mutale, tazama jana alikuwa amepata mpira kama minne hivi, lakini mguu wake unashindwa kukadiria pasi, labda hii nipige hard pass au nipige slow pass.
Joshua Mutale.
Yani unajua kwa mchezaji ambaye umelipiwa hela, nakumbuka mwisho ilikuwa dola 2000, sijui kama sasa hivi bado iko dola 2000, hiyo amepanda imepungua.
Mm.
Unalipiwa dola 2000 kwa mchezaji wa kimataifa, haulipiwi T shillings. Unajua unalipwa dola. Nauli yako sio 10,000. Maana yule Joshua Mutale ujue sio kama mdogo wangu wa dakika sambi kwao Mkadagi hapo.
Yeah.
10,000 kutoka kwao mpaka hapa Dar es Salaam akafika Morogoro.
Na treatment ya Mutale kwa Simba ilikuwa ni kubwa kuliko mchezaji yoyote.
Yes, umeelewa? Ni kuangusha tu watu. Kwa hiyo kama we au yani kuna vitu viwili, either wewe ubadilike ama Simba kubadili. Na nikimtazama Charles Ahoua labda na Debra, mimi naamini Debra quality ipo, yani ni yetu kwa kujipush ipo, atarudi pale ambapo alikuja.
Okay.
Bwa mdogo Ahoua ni kama Sijui nisemaje. Ni kama mtoto hivi anataka labda atengewe uji, apikiwe, sijui anyweshwe, unajua. Ni mchezaji mzuri lakini anaonekana kama goigoi. Kwa hiyo kwa timu ya viwango vya Simba yule hapaswi kuachwa kama labda Mutale mvuto kusema. Lakini anapaswa kukaa chini na mtu na amfundishe. Kwa sababu mtu ambaye anaweza kawa MVP kwenye ligi kama Ivory Coast sio mchezo. Yaani Ivory Coast unaiona pale ndio ametoka mtu mmoja tu Mohamed Zougrane, midfield MC Alger.
MC Aja.
Hiyo ni Ivory Coast ambao ni taifa la mpira. Yaani Ivory Coast sio taifa ambalo labda lipo tu ili mradi lipo. Wao ndio defending champion wa mashindano ya mataifa Afrika ambao ilifanyika kwao mara ya mwisho kabla ya mwakani si tena nchini Morocco. Kwa hiyo unaweza ukaona sio taifa dogo. Kwa hiyo kama unaweza kuchomoza, wewe una kitu. Yaani una kitu kabisa kipo hapo. Lakini sasa tukisha kusema una kitu wakati kitu hautuonyeshi, ni kama unwadhulumu hawa ambao kwanza wamekuamini na kukupa a lot of money, kwa sababu hawa meneja yake Bwana Zambro Traore, mimi siamini kama kamleta kwa hela ambayo ni ndogo, unajua ile itakuwa ni nyingi, na akiamini bwana bwa mdogo kwa ligi ya Tanzania ilivyo na Simba walivyo, wanaondoka Clatous Chama, huyu ni mtu sahihi. Yes, ni mtu sahihi.
Kaja na title pia MVP.
Kaja ya title MVP, na hiyo ndio hiyo ni kama ndo fimbo kumchapia, unajua ina mhukumu.
Inamhukumu hiyo
Lakini kingine nimeona ukiachana vitu vyote, lakini bado watu hawajamkatia tamaa. Kwa ni jukumu la mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi kiujumla, wamfuate, umwekee mkono kwenye bega, amwambie bwana, nini tatizo, imekuwaje, fanye, kwa sababu kuna neno moja Kiswahili nasema, usipokuja pembeni ya bega langu nitakuja kulia kwenye jeneza lako.
na mchezaji mwenyewe pia. Okay.
Kwa kama hatujafikia mambo ya kwenda kulia kwenye jeneza ambapo sio kuzuri, watu wanapaswa kumfuata bwa mdogo na kumwekea mkono kwenye bega lake na kumnong'oneza jambo.
Okay.
Yes.
Sawa. Dili la Kevin Nashon kwenda Young Africans, ikiwa inatajwa Young Africans na Pamba, limekufa. Singida Black Stars wameona kuna kila haja ya Kevin kusalia kwenye kikosi hicho, aendelee kutumikia.
Kwa nani alisema Yanga anamtaka Kevin Nashon? Ni Yanga au ni nani?
Sio Yanga kwa sababu hata nani Ali alikataa, ila Masanza alithibitisha kwamba hizi tayari.
Masanza na wachezaji wawili.
Masanza alithibitisha kwa kumtaja jina.
Yes.
Na akataja na vipindi ambavyo atakavyoihudumia Young Africans kwa mkopo. Kevin Nash ilikuwa inatajwa ni mkopo wa miezi 6, alafu
Mwenda.
Hizo ndo mwaka.
Isla ndo mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamekuja kutokea hapa katikati. Unajua Singida nao wana issue zao sana. Inasemekana kuna wachezaji wengi ambao wapo pale. Kwa hiyo ndio maana unakuwa unaona wengi sasa hivi yes wanasafisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kupunguza, kwa sababu ni zaidi ya wachezaji 30 ambao wapo ndani ya kikosi cha Singida.
Wanasafisha safisha sasa hivi.
Ndio sajili inavyotakiwa kuwa, lakini.
Yeah. Yaani nimekwambia ni zaidi ya 30.
Oh yes.
Kwa hiyo ina maana kuna wachezaji wengi, yaani kuna biashara ambayo ipo pale ambayo inafanyika. Kwa hiyo inawezekana katika namna ya kuhakikisha kwamba wanabaki kuwa salama ni kuanza kuwapunguza pia baadhi ya wachezaji. Najim Musa alisajiliwa pale, ulikuwa ni moja kati ya usajili ambao bora, na nakumbuka pia miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na vipata kwa mara ya kwanza alizungumza na uongozi wa klabu ya Simba.
Kutoka Tabora
Na kwa kipindi hicho pia Simba na huyu wakala wa Zimbwe wa Kibu, no.
nani Wazimbwe?
Yes, Carlos.
Skalosi. Carlos Mastermind.
Kuna namna hapa yes hawakuwa sawa na klabu ya Simba. Kwa hiyo na ile issue ya Kibu, kwa kama uongozi ukamwona kama kinega fulani hivi.
Naishi wa Kibu ile.
Kwa hiyo baada
Kinega nini?
Kinega hujui, kinega si mnyama fulani kama ndege fulani anapepea pepea.
kazingua yani kilichotajwa ni kwamba Simba walimwambia kwamba Carlos kwamba si Kibu tuna matumizi naye bado. Kwa hiyo Carlos alichokifanya ni kwamba aliuchukua pia mkataba wa Kibu akaupeleka wapi? Young Africans. Kwa wale waliona kama ni sehemu ya usaliti. Kwa hiyo hata baada ya Najim kwenda pia wamezungumza yote, alivyokuja kuambia kwamba siwezi kufanya makubaliano pasipokuwa na Management yangu ilibidi wamuulize uko chini ya nani? Akasema kwa sasa niko chini ya Carlos. Deal ikawa imefanyaje?
Imekufa.
Imekufa. Lakini pia zitoka taarifa pia engineer wakati anatoka Kongo ilibidi ampigie tena simu bwana mdogo kwa ajili ya mazungumzo. Na kama unakumbuka Tabora alikuwa na mechi dhidi ya Mtibwa, nakumbuka msimu huo. Kwa hiyo ilibidi adelay yeye kwenda. Alikaa kama siku mbili hapa mjini kwa ajili ya kusubiri hayo mazungumzo, lakini mwisho wa siku kote akawa amefanyaje? Amegonga mwamba. Lakini timu ya kwanza kumapproach walikuwa ni Azam FC. Kwa hiyo sasa sijajua kwa nini pengine hakuichukulia zaidi ofa ya Azam FC, lakini na Mungu amekuja kuonyesha nia, especially Juma Mgunda anamhitaji kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kufanya naye kazi, na amesaini pia mkataba wa miezi 6 kwa mkopo.
Okay.
Kwa hiyo wameona pia kumtoa Najim kwa wakati mmoja na kumtoa pia Kevin Nasho kwa wakati mmoja, pengine inawezekana isiwe poa.
Sema na wenyewe wanajilipua sasa hivi Singida, eh? Wamejilipua kweli kweli.
Wewe sio unaona Victor Adebayo yupo. Muda mwingine ujue usajili wa Singida mpaka hao wanataka nini kwani?
Kweli.
Ligi hawataki.
Yaani lazima ujiulize.
Sawa wataki. Yaani ligi kushinda ni changamoto. Mwenyewe bwana asikwambie mtu. Kupenya katikati ya mapaja ya Simba na Yanga afu kaenda mbele. Da. Hey. Fanya kazi.
Inahitaji nguvu ya ajabu.
Yaani nawaza mwenyewe mpaka leo chali.
Alifanikiwa Azam. Timu na hawa wakubwa wote walikuwa na migogoro. Kwa ilibidi ili mimi nisichukue na usichukue, bora apite huyu.
Bora achukue huyo. Nawaza mwenyewe mpaka leo chali.
Miaka mingapi? 10.
Tushasahau na kusahau 11 sijui kila akidumbukia.
Chali.
Itakuwa hivi itatokea vile peupe. Gari la Zanzibar itakuwa hivi itakuwa peupe. Sio mchezo.
Sio mchezo kweli.
Singida sawa sajili. Kwani wanataka nini? Sijui, lakini wenyewe mimi naamini ina viongozi ambao ni mahiri, kina Kasano rafiki yangu kama mtendaji, Masanza Hussein kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Singida, lakini pia ina watu wengine ambao wana weledi kina Mwibukanu, kocha wa sasa hivi Ramadhani Swanzulimo, na hata kocha msaidizi alomchukua Moses Ouma, David Ouma aliyewahi kuwa kocha Coastal.
David Ouma kutoka Coastal Union.
Kwangu mimi naamini wao wanajua wapi wanachokifanya na wapi wanataka waende.
Wanajua wanachokifanya, eh? Okay. Na majibu tutayaona very soon.
Yes.
Bwana, sisi tumemaliza hivi mahabusu leo hii. Hakikisha unaenda kutengeneza mkeka wako kupitia PMBet kwa sababu IST inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz au bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jioni njema.